Tafadhali, ili uweze kuwa mtu wa kwanza kutazama video zetu, bonyeza maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe chini ya video hii, na kisha itakuja alama ya kengele, nayo utaibonyeza mara moja, na utakuwa umejihakikishia kuwa mwanafamilia wetu na hautopitwa na habari zetu za kiburudani ambazo zina kiki na kumake headline ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Wengi tunafahamu kumekuwa na gumzo kubwa kumuhusisha msanii mkubwa wa hapa Tanzania Diamond Platnumz, kumuhusisha na vitendo vichafu ambavyo vinamuhusisha rapa mkali kutokea pande zile za Marekani P-Diddy, na hiyo yote ni baada ya msanii Diamond Platnumz kuweza kufika kwa rapa huyo na kuweza kuwasili pale, lakini yamekuwa yakiongelewa maneno mengi kuwa Diamond Platnumz amefanyiwa vitendo vibaya na P-Diddy, lakini pia wengi tunafahamu P-Diddy ana story ya skendo chafu ambavyo huwa anavifanyaga katika pati zake ambazo huwa anazifanya, lakini kuna wasanii wengi sana ambao wamewahi kufanyiwa mambo mengi sana na P-Diddy, na wasanii hao kwa sasa hivi ni wasanii wakubwa sana. Kama tunamjua msanii Burna Boy katika pande ile ya Nigeria. Burna Boy ni moja kati ya msanii ambaye amepitia katika mikono ya P-Diddy. Hapa nazungumzia P-Diddy ni moja kati ya msanii mkubwa ambaye ukiwa unahitaji mafanikio makubwa au ukiwa unatamani mziki wako uweze kufika mbali, basi ukifika kwa P-Diddy yeye huwa anakufanyia mpango ambao unakusababisha wewe uweze kufanikiwa kimziki, na masharti ambayo atakupa ni masharti ya kuweza kulala naye au kufanya naye ngono. Lakini Diamond Platnumz aliweza kufika nyumbani kwa P-Diddy na akaongelewa mambo mengi sana kuwa huenda Diamond Platnumz alifika nyumbani kwa P-Diddy ili na yeye aweze kuwa maarufu zaidi au mziki wake uweze kwenda mbali. Na tunajua sharti ambalo P-Diddy huwa anawafanyia wasanii, sharti ni hilo ni moja tu, kuwa atembee nao kinyume na maumbile, yani mapenzi ya jinsia moja. Na siku ya leo msanii Diamond Platnumz ameweza kufanya moja kati ya interview kubwa sana baada tu ya kutoka katika show yake pale Zimbabwe. Wengi tunafahamu Diamond Platnumz siku ya juzi alikuwa na show Zimbabwe, na hivyo siku ya leo asubuhi mapema ameweza kutua pale katika viwanja vya ndege, kiwanja cha Julius Kambarage Nyerere, na waandishi wa habari wameweza kumuuliza maswali mengi sana kuhusiana na skendo hizi ambazo zinamuhusisha yeye pamoja na P-Diddy, na Diamond Platnumz ameweza kutupa majibu sahihi ya maswali yetu ambayo yamekuwa yakizungumzwa sana kwenye mitandao ya kijamii. Na moja kati ya swali ambalo aliulizwa ni kuhusiana na skendo ambazo zinaendelea kuhusiana na yeye pamoja na rapa huyo P-Diddy, lakini Diamond Platnumz amefunguka wazi na kusema kuwa anaamini alienda kwa P-Diddy kwa ajili ya kikazi, lakini hakwenda kwa ajili ya mambo mengine kabisa, na anashangazwa sana na kile kitendo cha Watanzania kuweza kumshambulia yeye na kuamini kuwa amefanya vitendo vichafu na P-Diddy. Na Diamond Platnumz ameendelea na kufunguka wazi na kusema kuwa kitendo kile kinamuumiza sana ndani, lakini pia kinamuumiza sana kwenye familia yake, kwa sababu yeye ni msanii mkubwa ambaye anafanya vizuri sana hapa Tanzania, lakini nje ya nchi ya Tanzania. Anashangaa kwa nini mashabiki zake hawamuamini katika kazi yake na kuweza kumfikiria vibaya. Na Diamond Platnumz amesema kuwa yeye ni msanii mwenye mafanikio makubwa, hivyo akihitaji mafanikio ni kwamba anahitaji tu kolabo, alikuwa anahitaji tu kolabo au amshirikishe kimziki msanii au rapa huyo P-Diddy na si vinginevyo. Na Diamond Platnumz amefunguka na kusema kuwa yeye ni mtoto wa Kiislamu ambaye anaheshimu sana dini ya Kiislamu na anaswali sana, na hivyo anaamini hata kama alienda kwa P-Diddy lakini hawezi kufanya vitendo hivyo, na anaamini dini yake ya Kiislamu haimruhusu kabisa kufanya mapenzi ya jinsia moja, na hivyo anasema hata P-Diddy angemuhitaji waweze kufanya kitendo hicho kwa ajili ya yeye aweze kufika mbali kimziki, anasema ni bora angekataa kwa sababu angeweza kumkosea Mwenyezi Mungu, lakini pia kulikosea taifa kwa ujumla, kwa sababu Diamond Platnumz ni msanii ambaye anaaminika zaidi Tanzania, lakini ndani na nje pia ya nchi ya Tanzania, kwa sababu ni msanii nambari moja ambaye Ambaye taifa linamwamini, ambaye anatuwakilisha sana kimziki kwa hapa Tanzania, lakini nje ya nchi ya Tanzania. Diamond Platnumz akawaomba waandishi wa habari waweze kuuliza maswali mengine tofauti na hilo, kwa sababu hilo ni swali ambalo huwa linamuumiza sana, kwa sababu yeye ni msanii lakini pia ana maisha ya kawaida. Anaamini ana watoto wakubwa ambao wanatumia mitandao ya kijamii kama Tiffah na Nillan, ni watoto ambao tayari wameshakuwa na wana smartphone. Hivyo basi wanavyoona vitendo vya baba yao kuweza kuonesha skendo chafu kama hizo, wanajisikia vibaya. Na waandishi wa habari wakaendelea na kumuuliza kuwa kwa sasa hivi P-Diddy au Puff Daddy anashutumiwa kwa matukio mengi zaidi na amewekwa chini ya ulinzi na lakini moja kati ya swala kubwa la P-Diddy ni kuhusishwa na kifo cha Tupac, ambao familia ya Tupac kwa sasa hivi imeweza kuajiri wakili mpya ili kuweza kufungua kesi ambayo itamuhusisha Puff Daddy kuwa alimuua pia Tupac ambaye alikuwa ni rapper pia wa Marekani, lakini pia alifariki Septemba 1996 akiwa na miaka 25 tu, na alipigwa risasi akiwa anaendesha gari na haikufahamika mpaka hapo ni nani alimpiga risasi. Diamond Platnumz aliulizwa kuhusiana na swala hilo, unafikiri kwa namna ambavyo ulienda kumtembelea P Diddy na kumuona na kumfahamu, unafikiri anaweza kufanya mauaji ya aina yoyote ile na skendo hii inayomhusisha kwa yeye kumweza kumuua Tupac? Na Diamond Platnumz alijibu na kusema kuwa hana uhakika na swala hilo, lakini kwa namna alivyomtembelea P Diddy anaamini ni bwana mzuri sana ambaye ana roho nzuri kwanza kiujumla. Lakini pia alimsifia na kusema kuwa P Diddy ni msanii ambaye anapenda sana mafanikio ya wasanii wengine, lakini pia ana upendo sana, na endapo anafanya vitendo vibaya au vichafu kwa wasanii wengine ni namna ambavyo makubaliano ya wawili, lakini anaamini P Diddy hawezi kumuua mtu bwana. Lakini skendo hizo za kumuua Tupac, familia ya Tupac imeweza kumuinua mwanasheria mashuhuri sana ambaye anatokea pale pande ya New York ili kuweza kuifufua kesi hiyo na P Diddy aweze kuishilia jela au kuozea jela moja kwa moja. Lakini Diamond Platnumz alisema hana uhakika sana na P Diddy kuwa hakumuua au alimuua Tupac, lakini anaamini P Diddy ni mtu mzuri na watu wasiweze kumuhusisha yeye kwa vitendo ambavyo P Diddy anavifanya, kwa sababu P Diddy pia ana kazi yake ambayo anaifanya, lakini hatamani kabisa kuhusishwa na mambo ya P Diddy. Lakini msanii Diamond Platnumz aliendelea na kusema kuwa anaamini yeye ni msanii ambaye anafanya vizuri sana katika taifa hili la Tanzania, na anawaomba sana mashabiki zake waendelee kuusapoti mziki wake, lakini swala la yeye kuhusishwa na vitendo vichafu vya P Diddy hahitaji tena kuhusishwa na vitendo hivyo, na hatoviongelea tena katika mitandao ya kijamii wala hataongelea tena kwenye chombo cha habari yeyote, kwa sababu anaiumiza sana familia yake kwa ile skendo ambayo mpaka sasa hivi bado inaendelea kumchafua. Kwa hiyo Diamond Platnumz ameviomba vyombo vya habari, lakini pia mashabiki na wengine wengi wanaomhusisha na skendo hiyo ya P Diddy basi waweze kuacha mara moja, kwa sababu ni kitendo ambacho kinaiumiza sana familia yake, lakini pia yeye kwa ujumla anaumia sana, kwa sababu swala lile ni la faragha, hivyo hakuna mtu ambaye ataweza kukuamini au mtu ambaye atatokea na kukutetea, kwa sababu lile swala ambalo la kuweza kufanya mahusiano au kufanya mapenzi ni swala la watu wawili, na hivyo mwenye ukweli ni mimi, lakini mwenye ukweli pia ni P Diddy, na hivyo mimi ndio ninaeleza kuwa sijafanya kitendo kile na P Diddy, na ninakanusha na kusema kuwa mimi ni mtoto wa Kiislamu na siwezi kufanya kitendo kichafu ambacho kitachafua sifa ya familia yangu, lakini pia sifa ya taifa zima la Tanzania. Na hivyo amemaliza na kusema kuwa anawashukuru sana waandishi wa habari kwa sababu alitamani sana kuweza kuongelea swala lile, na hivi sasa anaelekea nyumbani kwa Dida. Wengi tunafahamu mtangazaji wa kipindi cha Mashamsham katika Wasafi FM alifariki dunia, na Diamond Platnumz hakuweza kufika kwenye msiba wake, na siku ya leo ndiyo amefika, na anatamani sana kwenda kuipa pole familia ya Dida, lakini pia kupeleka salamu zake za rambi, na hivyo basi Diamond Platnumz akaondoka kama hivyo. Wewe kama shabiki Una lipi la kuzungumza baada ya Diamond Platnumz kuweza kukanusha swala lile la P-Diddy, lakini pia kuweza kumtetea kuwa P-Diddy ni mtu mzuri na hivyo hawezi kuwa amelifanya mauaji ya Tupac? Tuachie maoni yako, lakini pia usisahau kusubscribe, kulike na kuturn on notification ili uweze kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu za kiburudani ambazo zina kiki na kumake headline ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Sina cha kusema, niseme tu bye bye. Asante kwa kujiunga nami, asante kwa Irini.